Miezi takribani 6 baada ya kutokea kifo cha mwanafunzi Spelius Eradius, hatimaye Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba imetegua kitendawili hicho baada ya kutoa hukumu ya kesi ya mauaji ya mwanafunzi huyo yaliyotokea Agosti 27 mwaka 2018. Akitumia muda wa saa 2 kusoma kifungu hadi kifungu, Jaji Lameck Mlacha amemtia hatiani mshtakiwa wa kwanza Mwalimu Respicious Mutazangira na kumpa adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwa kosa la kumuua kwa kukusudia aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Kibeta Spelius Eradius. Jaji Mlacha amesema mshtakiwa huyo alitumia fimbo ngumu tatu ama kuni kumuadhibu mwanafunzi huyo ambaye alidaiwa kuiba mkoba wa mshtakiwa wa pili Mwalimu Harriet Gerard, huku akitoa maneno ya kumtisha kwa muda wa saa 3 katika eneo la shule na nje ya eneo hilo. Jaji Mlacha amesema ushahidi usio na shaka wa madaktari pamoja na mashahidi wa upande wa mashtaka na utetezi umeonyesha kuwa mwili wa mwanafunzi huyo ulikuwa na majeraha yaliyotokea muda mfupi na kwamba mwanafunzi huyo alipewa adhabu ya kipigo kutoka kwa mwalimu huyo licha ya siku ya tukio hilo kutoka nyumbani akiwa mzima wa afya. Kadhalika, mahakama imemwachia huru mshtakiwa wa pili Mwalimu Harriet Gerard baada ya ushahidi uliotolewa kushindwa kumuunganisha moja kwa moja kuhusika na kipigo kilichosababisha kifo cha mwanafunzi huyo. Baada ya hukumu hiyo kutolewa, mwalimu aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa Mwalimu Respicious Mutazangira, ambaye pia alikuwa ni mwalimu wa nidhamu katika shule ya msingi Kibeta, alionekana kuishiwa nguvu akiwa kizimbani, huku furaha ikijitokeza kwa ndugu na jamaa wa mshtakiwa wa pili Mwalimu Harriet Gerard.